Labda nifahamu kitu kingine hapo.
Naam.
Tunatambua kwamba baada ya kuja kwa Muhammad ndo masuala ya Ramadhani pia tumeanza kuyasikia, yameanza kusikika pia zaidi mfungo wa Ramadhani.
Naam.
Nataka nitambue kwanza kulikuwa na mitume wangapi waliopita kabla ya Muhammad? Lakini je, Ramadhani ilikuwepo huko nyuma masuala ya kufunga? Kwa sababu nimekusikia hapa umemtaja mama yake na Nabii Isa kwamba alishawahi kufunga. Yeye alifunga kwenye funga hizi ambazo sasa hivi Waislamu wanazifunga.
Ama suala lako ni zuri. Kwanza tukianza na suali la kwanza kwamba kulikuwa na mitume wangapi? Mitume jumla yao ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliituma katika ulimwengu ni 125,000. Lakini mitume ambayo iliyokuwa maarufu, manake katika hao mitume kuna manabii, ni mchanganyiko.
Kuna tofauti kati ya mtume na nabii.
Kuna tofauti kati ya mtume na nabii. Nabii ina maana yake na mtume ina maana yake.
Nabii ni yupi na mtume ni yupi?
Naam, mtume ni yule ambaye ametumwa kwa ajili ya eneo fulani na alipewa ujumbe, alishushiwa wahai, na pia alipewa tunasema maelekezo maalum. Huyo ndo tunasema ni mtume.
Kwa manabii wao hawakutumwa yani kwa ujumla.
Ama manabii pia walitumwa, lakini kuna tofauti kidogo kati ya kutumwa kwa manabii na kutumwa kwa mitume. Kwa mfano Nabii Isa alipokuwa mtoto alisema inni abdullahi, mimi ni mja wa Mwenyezi Mungu, atani alkitab, Mwenyezi Mungu amenipa mimi kitabu, waja'alani nabia, na amenijalia kunifanya kuwa nabii. Sasa unabii wa Isa alayhi salatu wassalam ulikuwa ni kwa watu maalum. Alitumwa kwa ajili ya Bani Israil, kwa ajili ya wana wa Israeli. Sasa yeye alikuwa ni nabii, bali unaweza ukasema alikuwa ni mtume, haujakosea, bado utakuwa, kwa sababu wapo mitume waliokuwa mitume na wakawa manabii, lakini wapo ambao walikuwa ni manabii hawakuwa ni mitume, na wapo waliokuwa mitume hawakuwa manabii. Kwa hiyo ni tofauti kidogo.
Lakini kwenye cheo kukoje? Kwamba cheo ni kimoja, cheo vinafanana?
Daraja za mitume na manabii zinafanana kwa namna Mungu alivyowapeleka, lakini zinatofautiana kwa majukumu mazito na madogo waliopewa. Kwa mfano, ukimchukua Nabii Isa, yeye alipewa kwa kipande cha Bani Israil. Ukimchukua Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam alipewa kwa ulimwengu mzima. Kwa utaona kwamba ipo tofauti kati ya nabii na mtume pale wanapotumwa kazi kwenda kufanya katika ulimwengu. Naam.
Na ukiachana na Muhammad, kuna mwingine ambaye alipewa majukumu ambayo yanafanana na yeye?
Ukisoma katika sheria, Nabii Musa alayhi salatu wasalam amefananishwa kwa baadhi ya tabia za kupewa majukumu na Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwa sababu Musa alipewa Taurati. Taurati ni kitabu ambacho kilikusanya sheria za Mwenyezi Mungu, amri za Mwenyezi Mungu na hukumu. Halikadhalika kitabu cha Qur'ani ambacho ameshushiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndani ya Qur'ani kuna sheria za Mwenyezi Mungu, zipo amri za Mwenyezi Mungu na zipo hukumu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo baadhi ya vitu vinafanania, lakini pia Nabii Musa alitumwa kwa Bani Israil, hakutumwa kwa ulimwengu, alitumwa kwa watu wake tu. Na katika historia inaonekana kwamba upande wa Bani Israil walipelekewa mitume wengi sana. Wao walipelekewa mitume wengi, na hii ina sababu nyingi. Unajua Bani Israil walikuwa ni watu kidogo wakaidi kaidi, wabishi wabishi. Kwa hiyo ndio wakapelekewa mitume, huyu hajamwamini akitoka huyu, baadaye Mungu anapeleka mtu mwingine. Katika hao wapo waliopewa vitabu, katika hao wapo ambao hawakupewa vitabu. Ambao walipewa vitabu ni Nabii Musa mwenyewe alipewa Taurati, Nabii Daudi alayhi salam alipewa Zaburi, na Nabii Isa alipewa Injili. Kwa hiyo wengine wote walipewa vitu vinaitwa suhfi.
Ni kama kurasa fulani tu, lakini haikuwa rasmi ya kupewa vitabu kama vile Taurati, Zaburi, Injili na Qur'an.
Yaani hizo kurasa ambazo tunazungumza ndo zilikuwa zina ujumbe ambao walikuwa wanakuja nao.
Ujumbe ambao wanakuja nao. Kama ukisoma katika Qur'an, Mwenyezi Mungu anasema inna hadha la fi suhfi al-ula suhfi Ibrahima wa Musa. Hakika ya haya tunayokueleza Muhammad yaliyomo katika Qur'ani, inna hadha la fi suhfi al-ula, hakika ya haya yapo katika suhfi za mwanzo, suhfi Ibrahima wa Musa, ambazo ni katika zile sahifa alizopewa Ibrahim na alizopewa Musa. Kwa hiyo wao walipewa kiasi cha kurasa, lakini wengine walipewa vitabu vilivyokusanya ndani yake mwongozo wa kuwaongoza watu katika ulimwengu.
Shukran sana. Mimi naitwa Dan Kaboma the Icon mwenyewe, lakini naamini pia kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu utakuwa umefaidika pia sana na umeweza pia kumsikia Sheikh Rajab akizungumza mambo mengi. Tumezungumza kuhusiana na Ramadhani 10 hili la kwanza na faida zake, lakini mambo mengi pia kuhusiana na dini ya Kiislamu kwa ujumla. Kwa hiyo mimi nakushukuru sana. Mimi naitwa Dan Kaboma the Icon mwenyewe, lakini kama bado hujasubscribe naendelea kukuhimiza subscribe, kitufe ni hapo chekundu ambacho kimeandikwa subscribe hapo chini, ambacho kina ufito mwekundu. Kibofya utakuwa umeshakuwa mwanafamilia yetu, na chochote kizuri ambacho kitakuwa kikihappen basi utakuwa kwanza kukufikia. Mimi sina la zaidi.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi, Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sisi tutashirikisha zaidi